Libarikiwe sana. Tunajiandaaje? Haleluya. Tunajiandaaje ikiwa tuna vifungo vya kila namna? Umesikia watu wanalalamika, mwingine mme ameoa analalamika, anasema mi tangu nilipooa tu mambo yaliharibika. Sasa maana yake ni kuwa mke aliyemuoa amekuwa mkosi kwa maisha yake, na huyu haelewi kwamba ni kwa nini. Lakini si tu kuwa haelewi, hataki kujishughulisha na kuelewa. Wako watu, jina la Bwana libarikiwe sana. Wako watu. Nilikuwa naongea na mpendwa, nilikutana naye siku moja, natoka kujiandaa hapa kanisani kwenda kubadilisha nguo nije kanisani, na akasema na mimi nakwenda kanisani, nilipomkaribisha. Ah, sawa. Sasa karibu basi, sasa baadaye nitakuja wakati mwingine. Kweli Mungu ashukuriwe, wakati tumeenda safari alikuja ni akashiriki ibada, basi akafurahia. Lakini wakati tunazungumza kwenye simu sasa, tumesharudi. Bwana Yesu abariki sana. Katika kugusia yako madhabahu ya ukoo, roho za kurisi, haleluya, vitu ambavyo mtu amerithi toka kwa familia yake, kwa ukoo, huwa vinatembea nao. Nikawa nagusia, jina la Bwana libarikiwe sana, habari ya hizo roho za kurisi na madhabahu za mababu, madhabahu za ukoo. Ziko familia kwamba binti hawezi akaenda kuolewa, yani akiwa anatoka kwenye ukoo huo kama hajawahi kamwe hawezi, isipokuwa amejuliwa na wanaume, si tu mmoja, wawili, hata na kuzaa watoto wako nyumbani. Sasa nikawa naongea na huyo mpendwa, Bwana Yesu abariki sana, kwenye simu, na sasa yuko hapa, ni ndugu mpendwa, nikagusia ya kwamba kuna familia, yani ni kuwa magonjwa yenyewe inatoka kwa bibi, kwa babu, kwa shangazi, yanaendelea tu ya kurithi. Yani kuna pattern, kuna mifumo, yani mtiririko, ramani, kama ni ya shida, kama ni majini, kama ni miungu, kama ni mizimu ya kiganga, yani atakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakuja mtu atokee hapo aliyekusudiwa, atakuja atokee aliyekusudiwa, atakuwa hivyo. Ukifuatilia pengine mama alikuwa hivyo, bibi alikuwa hivyo. Sasa tukaendelea kuongea na huyu mpendwa, haleluya, kwamba ziko familia kwamba wewe fanya biashara unavyoweza kufanya biashara hautafanikiwa. Yaani wao ni watu wa mira nyumbani, sisemi huyo yaani mtu huyo nazungumza sasa, yeyote awai, kwamba ni watu wa mira, kwamba unaona kuna familia, kuna mabibi, yule bibi amezeeka, ni kikongwe, hawezi akaondoka, ila wengine wanaondoka, yeye ameachwa na mizimu ili kusudi awe anatoa baraka kutoka kwa mizimu. Unaenda umeenda kusalimia, unabarikiwa na huyo bibi, yeye anaweka maji pengine mdomoni, kwamba anaenda sasa bibi mjini Dar es Salaam, anakupulizia ukafanikiwe, mjukuu wangu, ukafanikiwe, Mungu awe na wewe. Wewe unasema ni Mungu, kumbe ni Mungu wa mizimu ya ukoo. Wengine maziwa, anaweka maziwa pengine babu au mzee wa mira wa ukoo anakupulizia wewe, unajua ni baraka kwa unyenyekevu wote, kumbe umeingizwa kwenye agano la laana. Wengine punje za mtama, wengine hata mchele, vyovyote au unga unapuliziwa. Wewe unakuja huku unatesa kwa damu mjini, mambo yanaenda na unakuja unatoa na sadaka, kumbe baraka yako ni kutokana na mizimu. Tukagusia hayo, lakini pia vifo vya haraka haraka, yani vifo vya haraka, lakini pia ndoa kuvunjika mara kwa mara, yani hawadumishi ndoa. Mpendo, wakati tunaongea hayo akasema sasa unaongea hayo si yote tu, yote tu, yani yote tu, sasa kwetu ndo hivyo yote, sasa nifanyeje? Nikamwambia yako mambo mawili tu ya kufanya, aidha Kumfuata Bwana Yesu Kristo, kuacha yote ambayo ulikuwa unawazia kwamba unajua, uanze upya. Haleluya.
Amen.
Uanze upya. Uanze upya. Mungu ana masharti yake. Haleluya.
Amina.
Msisinzie wapendwa, mimi huku naona kila anayesinzia. Sasa nyumbani mwa Bwana tuliona kuwa najisi, yani kitu ambacho ni cha kawaida tu, haitakiwi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ndo sasa ndo tunauliza, tunaongea ukomo wa safari na tunaongea habari za madhabahu ya mababu. Haya madhabahu yameinuliwa na kusimamishwa kisheria kwa mikataba ya damu, na sasa hiyo madhabahu inadai haki kisheria katika ulimwengu wa roho kwa kila mshiriki wa familia hiyo. Haleluya, haleluya. Na kila mtu ana namba. Unaambiwa kwamba kama wewe ndio umeonekana namba yako imeonekana kwamba wewe ndio unatakiwa kushikilia uganga huo, itakuwa ni wewe. Mwingine atakuwa ni binti mdogo, mwingine umri wa miaka 40, mwingine umri wa miaka 30, kijana pengine, au baba akishaoa ametembea hapo kivyovyote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kivyovyote, kivyovyote. Na shetani hapotezi muda, hapotezi muda. Tulikuwa tunaongea na huyu binti Anita, yaani yeye mwezi wa tatu, sijajua tarehe ngapi, ndo alikutwa na shida. Mwezi tu wa tatu mwaka huu, mwezi wa tatu mwaka hivi tunaongea, tayari ameshafanywa kiti. Yaani yeye ni kiti kwa maana ya kuwa ndo sasa hao wakuu ndo wamefanya chombo. Yaani yeye ndiye sasa hana maamuzi, muda wowote akiamua huyo jamaa anafanya kiti. Maana yake sasa ni chombo, yuko yeye anatumikishwa. Wazia mwezi wa tatu tu leo, sasa hawezi tena kujikontrol yeye. Ila mimi na wewe tunasikiliza kila leo, tunasema shetani ni kama kitu cha kuchezea chezea, eti kisa tunakuja kanisani, lakini tunacheza na muda ambao tumewekewa na Mungu, kwamba mtu angefanya jambo la kijinga kama asingetumia muda aliyopewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni nini? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo hii sisi tunaringa hivi kwa sababu hujai kutupwa na mapepo au majini. Unajua anatupwa kifua, ni msichana ana miaka 15, anatupwa, haijalishi ni kwenye jiwe, analalia kifua. Yaani unamhurumia. Usipokuwa karibu anabamiza kichwa. Lengo ni kwamba afanyike taira. Alafu kama ambavyo nilikuwa namwambia mpendwa, nilikuwa nasimulia kwamba una mambo mawili. Moja ni kumrudia Bwana Yesu Kristo kulingana na utaratibu na hatua za Biblia, sio za kimadhehebu, za Biblia. Ubatizwe na kuanza kufuatilia mafundisho ya kweli, au urudi ukafanye ukatambike. Sasa ndo mambo yatatulie, angalau utapata ahueni, lakini baada ya muda utajikuta uko kwenye shida, yani unatuliza tu unapotoa kafara na kadhalika. Sasa yeye akawa na sasa hapo umesema, kwa hiyo naweza nikaenda hata nikafanya matambiko tena, nikasema kama umeona Mungu ni vigumu, maana Mungu ana utaratibu. Nikamwambia sijamaanisha kwamba shetani atakusaidia, lakini huwa wanafanikiwa kwa muda. Mpendwa, tunaenda sawa? Naona kuna mpendwa, mwe mnaangaliana, mwe mnaangaliana, mwe mnaangaliana. Unamstua mwenzako. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Unaweza ukaona kama tupige hesabu ya ukomo wa safari yetu tuliopewa. Tumesikia, unajua tuna nani, tunatumia maandiko haya kama mambo ya kujifariji ya kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Haina makosa, lakini mtu analia sasa kama haina makosa, kwanza haina makosa. Kwa nini unalia kwa kujuta, yani kwa kuhangaika, yani sasa Mungu si amechukua sasa?
Pengine sio Mungu, ni shetani amevuna. Maana mwivi haji ila aiba, chinje na kuharibu.
Amen.
Ila kinyume chake ni kwa habari mimi nalikuja ili wawe nao uzima, tena wawe nao tele.
Amen.
Ikiwa kweli tunamaanisha sisi ni waaminifu kwamba kazi ya Mungu haina makosa, yeye ndiye aliyetoa na yeye ametoa, jina lake libarikiwe. Kwa nini tunalia na kuanza kufuatilia na michango wana ukoo, yani na kupigana faini? Sasa si kazi ya Mungu haina makosa. Leo hii mtu hakuwa amejiandaa kumaliza safari vizuri, ndo sasa ukoo umefika ghafla, hakujua. Sasa mimi sasa unakuja sasa kuniwekea mchango wa lazima. Mimi kwanza sikuandaa msiba, sikuandaa kifo. Unaniambia nisafiri, yani kwenda kuzika mtu huyo. Kwanza anasubiri hukumu, maana hufa mara moja, baada ya hapo hukumu. Kumbe ilipaswa tuandae huyo mtu, basi tumwambie kwamba njia ni hii, ni Bwana Yesu Kristo. Kazi ya Mungu ni kumwamini aliyetumwa naye, na aliyetumwa na yeye ataleta neno, na lile neno ni ile lishukalo kutoka kinywani mwa Mungu. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunamtumikiaje? Mjumbe anasema tunapotumikiana sisi kwa sisi.
Glory.
Tunamtumikiaje? Tunapotumikiana sisi kwa sisi, tunapohudumiana sisi kwa sisi. Huwezi ukamhudumia Bwana Yesu Kristo Mungu ambaye hujawahi kumuona kwa macho, alafu ndugu yako hujawahi kumhudumia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo shida ya kusanyiko, shida ya kanisa la Mungu, shida ya huu mwili wa Kristo Yesu umevamiwa na virusi vingi vya adui.
Glory.
Leo watu wanajiangalia wenyewe na vinyongo pia, kwa sababu hajaja nami siendi. Hiyo sasa ni unalipa kisasi. Wewe ilipaswa uende, lakini pia ukaseme naye, maana imeandikwa ukiwa na neno na mtu mwendee.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Glory.
Shida inayolisumbua kanisa la Mungu aliye hai, na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba jina la Mungu, anasema jina la Bwana, jina la Bwana ni yule mwenye nguvu za Mungu, ni kweli. Lakini huyu anayelitaja jina la Bwana pamoja na huyu ambaye anaombewa lazima kuwepo na muunganiko.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Lazima kuwepo na muunganiko. Unajua wanafunzi walienda kutoa mapepo, sio kwamba walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa tu wamepewa agizo wakalipokea, lakini kule waliokuwa wanawakuta waliwakuta mioyo yao imevunjika, wako tayari imepondeka kwa ajili ya kutolewa kwenye shida. Wakapokea, wakafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Glory.
Huyu anayemsema labda pengine na mimi nilimsikia anasema aliongezea na akawataja na hata watumishi wakubwa, sijajua kama ni huyo, akawataja watumishi wakubwa wanaojulikana nchini kwamba watu ni maskini, yani wengine ni maskini, yani wewe una kila kitu alafu huwezi ukawasaidia hata kidogo, alafu unakuja kuambia kwa jina la Yesu na kufungua. Sasa huyu unayemwambia hivyo pia naye hajampokea, yani Yesu anampinga ndani ya moyo. Pepo hawezi akatoka, na hata akitoka, haleluya, hata akitoka, hebu soma Mathayo mlango wa 12 mstari wa 43.
Amen.
Na hata akitoka wakati huo, Mathayo mlango wa 12 mstari wa 43. Na hata akitoka hawezi akamfaidia huyu mtu ambaye ametoka kwa wakati huo. Hebu soma mpendo.
12:43 anasema pepo mchafu amtokapo mtu
Ehe. Sikiliza, pepo mchafu amtokapo mtu, maana yake si amekemea, ameambiwa aondoke. Ehe, akaondoka kweli wakati huo. Ehe.
hupitia mahali pasipo maji,
Hupitia mahali maji kwenye Biblia yanawakilisha watu, makutano. Hupitia mahali pasipo watu,
pasipo maji.